Vijana wakiangalia, jamani, wakiangalia wanajua mtu ambaye amevaa masuti namna hii ako na hela, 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 hela. Wajua huwa kuna tofauti. Nairobi watu wanajua kitu ikiwa ni bei hiyo, uwe umevaa vipi, uwe umevaa suti, uwe umevaa nini, huwa wanajua bei ni hiyo, hiyo ni hiyo. Lakini watu wengine Mombasa wanaona mtu akivaa hivi wanajua huyu ametoka, huyu ana mihela, wanakupandishia bei. Alafu wakisikiza pia Kiswahili wanajua huyu kweli naye huyu si wa huku na ana hela, ajui bei ya huku. Wana take advantage na hiyo, unaona. Alafu sasa ingekuwa vizuri, najua Freddy amezoea kuwa smart, lakini hii mission ingekuwa vizuri mahali wanaenda kudeal na kitu ambayo it will make them pay some money, kama vile wanaenda kuulizia mahali inabidi tu wa change tu, a change tu ili wasilipishwe pesa mingi. Lakini hawa kwa sababu hawa unaona vile wanasema huyu tu vile alivyovaa hii koti ni ofisa huyu, tayari tunajua ni ofisa, kwa sababu washapatia hawa wavulana leakage ya kwamba kuna mmoja huo yapenda kuvaa makoti. Ukiona mtu ambaye amevaa koti yuko hivi hivi na hivi, mjue ni hivi, unaona. Sasa ingekuwa ni rahisi tu ajikaze tu avae t-shirt, alafu sasa baadaye atarudi kuvaa hizo kwa sababu wasiwagundue. Hiyo ndio nimeona. Alafu sasa unaona kuna kitu ambayo ilinishangaza. Kama hawa vijana ama wa vijana wa mabot wakiwa wanabeba watu different. Unajua mweza kutana pale mkawa mtachangiana, huyu humjui, huyu humjui, huyu humjui. Ndio huwa wanalipisha kila mtu, yani wanalipisha kichwa kichwa. Lakini ikiwa mko kimoja, yani mko pamoja hivyo, huwa wanaitisha kijumla. Na kijumla ikizidi zaidi inafaa kuwa 3,000, si 1,000 hizo walikuwa wanaitisha. Si hizo 1,000 walikuwa wanaitisha, huwa ni ikizidi 3,000, mkiongea sana nao vizuri ni 2,500 wanachukua tu, kwa sababu wako wengi. Wakikataa utakwendea mtu mwingine. Utakwendea mtu mwingine. Sasa hawa ni wa vijana kweli na wanamjua Bravo jamani. Watu wangu mmeamkaje? I hope mko poa. Pia mimi nazidi kukua poa kidogo. Ni sawa. Tumeangalia tumeona. Jana nafikiri nilizungumzia kuhusu wakati hawa walikuwa wanawaitisha hawa hela nyingi. Nafikiri nilizungumzia kuhusu koti ambayo Freddy amevaa, na nyinyi wenyewe pia mmesikia hawa wavulana wakisema huyu amevaa koti, huyu anakaa kama ofisa. Ni kwa sababu najua ni kwa nini nilikuwa nasema hivyo, na si mimi peke yangu. Elvis aliwaambia hiyo siku akienda kumchukua Baba Kafue, akawaambia wajaribu kuvaa ma t-shirts wafanane kama hawa watu wengine. Ni muhimu kusikia kivipi, kwa sababu ndio mambo yawe rahisi, ndio mtu asikushuku rahisi. Unaona, aliwaambia wavae t-shirt wawe kama hawa watu wengine. Wajua kila town iko na vile watu huwa wanaangaliwa. Mahali kama Nairobi watu hata ni wengi, watu wanaishi kama Ulaya, hakuna mtu anaangalia mwingine, hakuna mtu anayehangaika na mtu mwingine. Lakini ukienda mahali ugenini unaonekana tu, unajulikana, kwa sababu Mombasa kuna joto, ukivaa koti utajulikana kuwa wewe, it's either wewe ni ofisa ama wewe si wa huku. Unaona? Na ndio unaona tu ndio hivyo, ni sawa, haina shida. Kila mtu anachagua vile anataka kuvaa na mwili yake, haina neno. Haya ni sawa sawa. Sasa tukiangalia Dave amesense na hawa jamaa wakati walianza kuingia, akauliza kabla waingie kwa hiyo boat, aliuliza Officer Fred, huyu huoni huyu mtu anakaa kama hawa watu wa nani? Hawa magoons. Na Fred akamjibu akamwambia si marasta wote ni wauni, na si uongo kweli, si marasta wote ni wauni. Mara nyingi Mombasa watu wengi ni marasta, na si eti kuwa ni rasta ni muuni, hapana, huwa si wauni. Mara nyingi wengi sana tangia kizazi cha kitambo, si wazee, si wakina nani, Wana nini, unajikuta tu kuna familia moja ilipenda tu kwa marasta hivyo hivyo, unakuta hivyo hivyo inakuwa hivyo, lakini si ati kuwa ni wauni. Sasa Freddy alijibu vizuri, lakini yaweza kuwa unaona sasa instinct ya Dev ilikuwa haimdanganyi. Mmejionea vile hawa wavulana wanafanya, Wanaenda katikati ya bahari, yani kwenye maji yanafika sijui wapi huko, wanazima boat, wanasema ati kuwa mwamtafuta Bravo, mwamtafuta Bravo. Sasa hao wengine wakanyamaza, lakini Riaga akabobokwa kidogo akasema haya, huyu anamjuaje Bravo? Unaona? Lakini wakina Freddy wote kila mtu akakana, hatumjui, hatumjui, hatumjui. Sisi tumekuja mambo yetu. Ati mtuambie kwenye mnaenda. Ati mnafanya nini hapo kwa beach? Hiyo ni public beach. Hiyo ni public beach, si private beach. Hiyo ni public beach, si private beach. Private beach ndio at least huwa wenye wako hapo wamejenga pale baharini ndio huwa ni wakali na hiyo bahari yao. Huwa hawataki, yani wako wakali watu wasiingie pale baharini. Lakini hiyo ni public beach, kila mtu anaweza ingia. Sasa sijui maswali gani haya wanauliza ati mnafanya nini hapa na ni public beach, come on. Ni public beach, kila mtu yuweza enda hapo. Mimi kila ninajua tu, yani hii mission imekuja wakati timing mbaya ambayo watu wamefungiwa kwenda baharini. Ilifungwa tangu Saturday. Hata mkisikia mwasikia naona hata nini, yani ilifungwa tangia Saturday kwa sababu ya nini? Kuna outbreak ya nini ya hii ugonjwa inaitwa, wazungu wataita dengue fever kwa sababu wana pronounce na hiyo e ya mwisho dengue fever. Lakini watu wanazoea kuita dengue fever. Auweki hiyo e ya mwisho. Haya, na kikungunya symptoms zinakaribia kuwa the same, yani unaumia maumivu ya kukaribia kufanana. Ndio hiyo ugonjwa iko sahihi. Pia upepo uko mwingi sana na bahari imechafuka. Hata nimesema kwa hiyo video nyingine, na bahari imechafuka. Ikichafuka hivi ni rahisi watu kupoteza uhai wao kwa sababu maji hayaendi kama kawaida hivi, yana nani, yanakuwa yanazunguka huko kwa chini. Sasa ukienda inakunyonya huko, unaendaga ukienda, unaona? Sasa ndio unakuta wakati kama huu hakuna watu kwenda baharini mpaka maji yatulie tulie ndio watu waende. Sasa yani hii mission imekuja, yani imeangukia ile wakati ambao watu hawafai kwenda baharini, na ndio maana mnaona watu hawako baharini hata mmoja. Imagine ni bahari, lakini hata ukiangalia kando na kando hamna mtu hata mmoja. Ambapo pia hawa vile wako hapa hivi ni vile tu tango tuko na ofisa, lakini ni sheria, ikiwa ni sheria watu wasiende baharini na ni hivyo, unaona. Lakini hawa vile wanavyofanyiwa hivi, ingekuwa bahari haijafungwa, vile wanavyo argue hivi, watu wengine wasaidizi wangekuwa washakuja kuwasaidia, unaona. Unajua Mombasa ni ile mtu ukianza kupiga kelele kelele kidogo kidogo ama mwa argue kidogo, tayari watu washaja, ni kuna nini, kuna nini, unaona. Sasa ni yani ni ile tu watu hawako sahihi, lakini kama watu wangekuwa, watu wangekuja kuwasaidia. Kwa sababu hata pia wale ambao hawajui kuswim huwa wanakuja kusaidiwa na hao mabeach boy huwa wako wengi, lakini ni kwa sababu yani ni kwa sababu tu bahari imefungwa kwa sababu ya nani, ya hii nini, weather iko mbaya vibaya, na haya magonjwa yanatuma sasa ifungwe kwa sababu ni yanaambukizana. Mtu akikupumulia inakushika, ama ukiumwa na umbu iume ule aliyeko nayo na ikuume wewe mara moja, inakuambukiza. Sasa unakuta imeambukiza sana, na ni ugonjwa inauma vibaya, inaumiza vibaya sana sana, inaumiza, wasikia vibaya, mwili unaisha nguvu, kichwa kinagonga na nguvu zinaisha kabisa kwa mwili, wasikia vibaya, joto, baridi kwa mwili. Huo ni ugonjwa mbaya sana, na ndio maana imefungwa. Lakini ingelikuweko haijafungwa, watu wangewasaidia. Unaona vile wanavyopiga piga kelele hapa, hata wengine wa maboti zao wangekuwa washakuja kuwauliza kuna nini, nini mbaya, na wangesuluhisha. Ni vile tu wanapitia mtihani kama huu kwa sababu yao vile nilivyowaambia, imefungwa na bahari imechafuka. Sasa kuna hapa sasa kuna kizungumkuti jamani. Sasa mimi ndio naulizana Baba Kenani alivyokuwa Malindi. Haya, hawa wakitrack simu inawaleta huku Mtwapa. Wajua mtu na simu yake yuweza tembea tembea na simu yake, ama huwezi kujua yafanyia mambo yake wapi. Na ndio maana inakuja inakuwa wako hapo.
Hiyo ndio imenishangaza na bado inanishangaza guys. Kenye ningeomba tu jamani, tuzidi kuwaombea, si mchezo, kwa sababu pale wengi hawajui kuswim, na hata kama unajua kuswim, kuna watu wengine wanajua kuswim huku kwenye maji si mengi, si huku kwenye wamekwenda pelekwa, kwa sababu wamepelekwa deep sea, ambayo deep sea inataka wale professional swimmers ndio wajue. Sasa na wanawafikisha nini deep sea, ndio wanaanza kuongea, wanawaruka. Tungezidi kuwaombea jamani, watu wangu, ili Mungu atume helper on their way. Unaona, kwa sababu watu wa maboti ni wengi na wanaweza kutokezea kuwasaidia, lakini sasa bahari ndio hiyo ilikuwa imefungwa hiyo, unaona, kwa sababu ya weather kukua mbaya. Kia muhimu tu, hakuna kinachomshinda Mungu. Tuzidi kuomba Mungu azidi kuwafungulia na awatumanishie helper on the way, na kila kitu kitakuwa sawa. Tukiangalia Mungu ametenda mengi tangia hii mission ianze, anatenda kidogo kidogo, tukiona tukihesabu tunaona ni sawa, tunaona ni sawa na tunashukuru. Kwa hivyo tukiangalia story ya OCS vile alikuwa na vile sijui yasema ana change na nini, na ni yeye ndio huyu aliyeanza haya maneno. Mnaona kwenye Mungu anatendea mambo yake yakiendelea. Ukiona mganga mwenye alikuwa anampa nguvu akiendelea kutekeleza haya mambo yake mabaya, ndio huyu aliyeokoka. Sasa tumeona ishara ya kwamba Mungu ametenda mambo mengi kulingana tangia hii nini ilianza, hii mission ilivyoanza, na huyo huyo Mungu alianza kutenda hayo ni huyu huyu tu mmoja, bado atawakutana wakina Dave na atawasaidia na kila kitu kitakuwa sawa. Watarudi na watu wao, na watarudi na watu wengine wengi, na watarudi wakiwa wazima. Tuzidi kuwaombea hivyo, ningewaomba tuzidi kuwaombea, si ndio watu wangu? Sawa, kindly kama huja subscribe on my channel, kindly subscribe, like the video and comment there, and also let's keep on praying for our good people, Team Strong. Si ni sawa? Nawapenda sana watu wangu, na Mungu awe na nyinyi na awalinde. Muwe na mchana mwema. Sawa watu wangu. Haya.